Swala moja ambalo limeniudhi kidogo ni hili swala la wamachinga. Mimi na wewe tulizungumza kwamba tutatengeneza mazingira mazuri kwa wamachinga.
Ndio.
Watafutiwe maeneo ya kufanyia biashara zao.
Maeneo.
Jamaa kachukua mkopo juzi hapa, ngoja niongee naye.
Kwamba ni lazima sadaka yangu iwe kwa ajili ya watu hawa maskini. Nisipofanya mimi, hayupo mwingine atakayefanya. Hayupo.
Wakurugenzi mlioko hapa chini ya usimamizi wa wakuu wa wilaya, watendaji wa kata na mitaa katika mkoa wote wa Dar es Salaam. Zoezi lilipofanyika limeacha uchafu. Naelekeza wiki hii moja ni maalumu kusafisha maeneo yote waliohama wamachinga. Yote. Yote. Agizo la pili, kila mtendaji wa mtaa na mtendaji wa kata mulinde maeneo yenu. Hakuna kibanda kita exist kwenye vacuum kwenye mtaa wako. Tukikuta kibanda, wewe ni muhusika, kwa sababu amewekaje kibanda kwenye eneo hilo ambao tumeshasema wahame. Na hii
Mungu wa mbinguni aliumba mbingu na ardhi, kama unatusikiliza, hebu fanya chochote kinachoendelea.
Tuna uchungu, tunakuomba. Yaani kama baba ni mzazi, una watoto. Unajua kiu zetu, unajua shida zetu na sisi. Ewe mama, tunakuomba tuangalie.
Mimi ni mtumishi wenu na nataka niwaambie ndugu zangu, siku moja mtanikumbuka. Na mimi ninajua mtanikumbuka kwa mazuri, si kwa mabaya, kwa sababu nimesacrifice maisha yangu kwa ajili ya Watanzania maskini. Kwa hiyo tusimame pamoja, tusibaguane kwa vyama, tusibaguane kwa ajili ya dini zetu, tusibaguane hata kwa makabila yetu. Bila kuogopa rangi ya mtu yoyote, ninafanya hivyo kwa niaba yenu. Ninafanya hivyo kwa niaba yenu. Na kwa kweli dhamira yangu huwa inaniumiza ninapowashangaa watu wengine wanakwenda kupinga hata hadharani kwa kuchezewa.